Kuna stori tamu sana juu ya jamaa aliyeponzwa na tamaa. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho kuweza kujua kipi ambacho kilitokea kwa daktari huyu ambaye alikuwa anaitwa Shan kutoka pale Marekani. Jamaa alipata mgonjwa ambaye alikuwa ni mzee, hali yake ilikuwa mbaya sana na alikuwa anaelekea kupoteza maisha. Wakati wanaendelea kumpatia matibabu, Shan akaangalia mkono wa yule mzee akaona kuna saa ya gharama kweli kweli, akasema huyu mzee bwana hawezi kupoteza maisha alafu ana saa ya gharama kiasi hiki, ngoja niichukue. Wakati anataka kumvua tu ile saa, yule mzee akashtuka, alafu akamwambia Shan asante, alafu akarudi tena usingizini kama vile mtu ambaye amezidiwa zaidi. Shan akasema okay, huyu mzee anaenda kukata moto, sasa ni muda wangu wa kutimiza kile ambacho nilikuwa nakitaka. Basi akamvua yule mzee ile saa, alafu akaingia ofisini kwake akaivaa, akaona yes, unyama ndo huu. Lakini cha kushangaza ni kwamba baada ya kuvaa ile saa akawa ametoka sasa, anaelekea kwa wenzake, wakawa wanamshangaa, wanamwambia mzee, vipi, mbona kama unazeeka hivi? Akaambia imekuwaje? Wakampa kioo ajitazame. Bwana we, jamaa kujitazama kwenye kioo akasema mbona kama naelekea utu uzima, alafu ndo kwanza nina miaka 20. Basi akashtuka na kuiangalia ile saa, akaona saa kama mshale unakimbia hivi. Cha kwanza ambacho kilikuja kwenye akili yake akagundua kwamba okay, ile saa ni ya kitu kinaitwa transformation, yani inaweza kukupeleka mbele na kukurudisha nyuma, lakini saa ile pale ilikuwa ni maalum kwa sababu ya kukupeleka mbele ya muda. Mshikaji akatoka fasta akarudi kwenye kile chumba ambacho alimwacha yule mzee, akamkuta kuna dogo mmoja hivi kama anapaki vitu vyake kwenye begi. Akamuuliza, e bwana, yule mzee ambaye nilimwacha hapa alikuwa anaumwa yuko wapi? Yule dogo akamwambia, bwana nashukuru yule mzee ndio mimi, lakini nashukuru kwa kuchukua miaka yangu, hatimaye mimi nimekuwa kijana alafu nazeeka. Kwa hiyo bwana acha tamaa, kuna mambo mengine huwa yanakuja tu muda ukifika.